Sawa bi mkubwa, mimi nimekuelewa. Unataka mwanao nioe, niishi na wife nyumbani, upate mama mkwe kutunze bi mkubwa wangu. Ila tambua bi mkubwa, mimi sina life good kabisa. Life langu mpampampa, yani kama kibao cha bampa. Anazungumza getoni kafia paka, panya aluki mende agusi. Anazungumza maisha yangu te. Sasa bi mkubwa, mabinti wenyewe kizazi cha smartphone, Infinix na Samsung, yaani hawaishi bila bando la 2000, 3000. Mshahara wao upo kwenye kuchat Facebook, Instagram, Twitter. Ni mkubwa, nitakuja kumtoa mtu roho. Siwezi kuja kumuoa mwanamke alafu akaniletea mbambamba. Mimi najua kachala sina kitu, yaani nipotee MTE, sina chochote bi mkubwa. Kwa hiyo kija kumuoa mwanamke kizazi cha smartphone alafu akaniletea manjegeka, mke wangu atumie simu na 300,000 alafu mimi natumia kisosau cha bukujero, alafu nikimuuliza kapata wapi, alafu ananiletea manjegeka. Bi mkubwa, sijampiga mtu bisura tumbo. Kwa hiyo namaanisha bi mkubwa, life langu so good. Nitaoa nijiitikeli, yani heshima na adabu. Nitakuja kumuoa mwanamke atakuita mkwe fresh, lakini subiri kwanza mavumba ya teme. Ni mtoto fulani wa kishua na doni. Umeona? Ngoja niongeze harakati za kukaba, kuiba, kupiga watu ngeta, kupiga mtu kidevu. Akikaa sawa mtu kutengeneza manjegeka bilioni 6, bilioni 8, bilioni 10, mimi mkubwa. Mbona heshima na adabu? Hata kibibi kiduda mimi atakuwa mke wangu. Fresh barida. Na bi mkubwa, kwa hivyo tu. Siwezi kuoa kizazi cha smartphone mama.